We should be called sons of God. Whether they like it or not, they will do it because they will see God working. They will see God working. And if you are a child of God, I'll tell you something. Anybody who associates with you, this I'm saying without fear, anybody who associates with a son or daughter of God, things happen for them and things they could never ever do in their life. They happen. Then they happen to a point you wonder, how did this happen? It happened because you are walking around with a son or a daughter of God. Praise be to God. Even if you are not yourself, even if yourself you are not. But the fact that you have come where God is, you will eat. Yeah. So what I'm saying now is, we as children of God, people should see God in us. How does he? God himself makes himself visible through your speaking. Hey. When you speak, please speak blessings. Because God cannot speak anything except blessings. All right? When you do something, make sure when you do it, the other person is blessed. All right? Tenda wema, usiende. Usiende. Tenda wema, Mungu atukuzwe. Tenda wema, Mungu atukuzwe, sio uende zako. Na kama hawezi utawafundisha mpaka wamtukuze. Hallelujah. Praise to God. Uende zako waenda wapi sasa? Kazi yako ni utende na waambie ni Mungu mpaka wajue ni Mungu. Wakishajua ni Mungu wamtukuze Mungu. Praise to God. Mnanielewa? Praise be to God. Let me tell you the biggest problem of my life. Nobody expects. Hallelujah. That's why he came the way he came. All right? In the most unexpected manner. Coming through a woman who is not yet married, had not slept with a man, but is betrothed. So what that's telling you, he has come in a way which is not normal. Now people, when the person talks, they have reasons to castigate him. They don't believe that person, they believe God. Because if that person is very good, you might believe in that guy. So we are chosen the way we are. Praise be to God. Yes. And I'm not going to try and change so that you can accept me. I don't want you to accept me. Accept God, who I'm talking to you about. Yes. Hallelujah. So people understand me. Now don't tell me, oh, why don't you change to become? I can't change. I was chosen the way I am. If I was something very good, maybe I would not have been chosen. Yeah. Hallelujah. Even you, you are not good. You here, none of you is good. None of you is good. You have all sinned and come short of the glory of God. Each one of you. Ile ya kujifanya tu hapa kama supu za malenge. Unajua supu ya malenge hapa juu ni nzito, tia kijiko uone hakuna kitu, ni maji matupu. Praise to God. That's why we give glory and honor to God. Like me, I cannot give anything to myself. I'm useless. Ha! Nikiamua kuwa ni mimi, unasema huyu hata Mungu hakuna. So what makes me then talk about God? It's God himself, not me. Because I don't even have that hiyo kitu, ni Mungu tu anafanya nifanye. Kama si Mungu, kama si wewe Yesu, ningekuwaje? Uliza mke wangu, uliza dada yangu yule pale, mnijui nyinyi mnisikia tu. Nilikuwa mtu asemi mbele yangu. Ukisema sikutia mbao na utafanya chochote. Na nakutia mbao na ukileta mdomo umelala chini pale. Nishamalizana na wewe. Naambia watu mwamsheni sasa huyu. Mwagieni maji.
Si uongo. If you want to know the truth, they are here. Alright? Si mzungu. Kutokea mzungu mmoja akaambiwa akasema, he can't hit a mzungu. Hakuamini. Akasema, no, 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 he's just doing this to his fellow Africans. I'm a white man. A white man, I'll show him. I cannot be touched. Kampeleka White Sands. Bamburi, kampeleka Bamburi Beach. Bamburi Beach. Kamuuliza ulikuwa wasemaje? Umesema vipi? Ati wewe ni mzungu, hufanywi kitu. Leo hii hulali mpaka ufanywe kitu. Sasa hajanifanya kitu jamani, imagine ameambia watu wengine nishamfuata. Na nilimtia mabao, nilimzaba mabao akakimbia kwa wazungu wenzake, akaambiwa tulikuambia usije hapa. We warned you. But this man now is so humble, anapanda lakini hafanyi chochote, mikono yake imefungwa. Ikitaka kuinuka imefungwa. Lazima Yesu Kristo aje ndani yako akubadilishe. Praise be to God. Sasa imebakia tu mdomo. Mdomo ndio imebaki nao peke yake. Wewe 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 wewe, mdomo tu. Lakini mkono ilifungwa, miguu ilifungwa, nilikuwa nikipiga mtu hii moja tu kwisha. Wewe unangoja ngumi na kupiga na hii unaanguka. Mke wangu anacheka. Lakini alibadilishwa huyu mtu. Ametoka nyumbani kwetu anaenda kwake. Si alikuwa ameolewa. Sasa barabarani hakuna magari bana, usiku. Kile gari kusimamisha inapita, inapita. Moja ikaja, nikamwambia simama vizuri, nikamwambia fanya hivi, chukua huyu dada yangu mpeleke nyumbani tafadhali. Kama nikulipa nitalipa. Akasema mimi siwezi ingia huko. Na umesimama na huwezi ingia huko. Rafiki yangu anafuta sigara, nikachukua sigara nikamwekea hapo. Nikamwambia utampeleka umpeleki? Nitampeleka. Si yule pale. Nitampeleka. Nikamwambia basi na afike nyumbani. Mwambie ingie. Basi akasema mimi siingii hiyo gari. Nikamwambia tunaenda sote, ataturudisha. Atatupeleka, ndio nitawapeleka niwarudishe. Akasema mimi siko katika hiyo mambo yenu. Yeye alikuwa amemkubali Yesu Kristo mapema. Akasema hiyo mambo yenu mimi siingii. Akakataa. Lakini kama angekubali tungempeleka tukarudishwa na gari hiyo hiyo. Sasa maana sasa niseme maana yuko hapa shahidi yangu, sio? Lakini Yesu amenibadilisha bwana. Na siku hizo nilikuwa sina kitu. Imagine nguvu zote hizo, sina chochote. Ni hiyo tu nguvu za ki. Lakini tangu nibadilike, mimi ni nani sasa? Sisemi, wanatafuta wenyewe. Nikitokeza mahali sasa, Elijah amekuja, wacha mambo yaishi. Unakumbuka bro? Elijah akiingia, asema itafanya vile nataka. Mzee Elijah amesema bwana, wewe wacha fujo bwana. Wewe mwache bwana Elijah, mwache. Mimi sisemi, yani sasa Mungu ananipigania. Sichomi watu tena na hizo vitu. Wewe uliona Mungu akinipigania. Uliona mahali kwa hapawezekani. Mungu akashuka, akasimama, watu wote wakatulia. Mpaka wale walikuwa wanataka kunipiga wakaanza kutafuta kazi kwangu. Kweli urongo? Kweli urongo? Wa ile kazi ilikuwa anapinga ndio waliifanya. Hebu jiulize, mtu anapinga pasichimbwe, si ndio? Hapa leo hapa chini. Hata kutokee nini leo hapa chimbwe. Mwishowe amekuja na jembe. Amekuja na jembe, anasema acha mimi ndio nitachimba. Sasa alikuwa apinga nini? Hizo ndio nakwambia ukimkubali Mungu akishakuwa upande wako, mambo yanabadilika. Kama zamani ningekuwa nimekimbia kuchukua panga kwenye gari niwafanyie mambo niwachimbe. Kwa sababu kuchimba wangechimba tu. Lakini sasa Mungu yeye anasema, wewe tulia. Mimi naweza hawa. Nimetafuta watu wengine wachimbe. Wakaambiwa nyinyi msichimbe hapa, tuachieni sisi tuliokuwa tunakataa tuchimbe. Ndio mzee ajue hakuna fujo tena. Brother, usishahidi yangu. So when you serve God and you know God and you know that this is my God, He is a spirit, He can go anywhere and do things for me there as a spirit, then you are not scared. You are told, fear not.
My Father's pleasure. God bless you. So we relate with God because of son, daughter, father relation. All right? Good. Now, how do you become? God anakuzaa. All right? Jesus told one guy, I tell you for sure, except you are born of water and of spirit, you cannot enter in the kingdom. So God makes sure that he gives birth to you by renewing your mind. You don't enter into your mother's womb to be born again. God enters into your mind and renews it. Praise to God. You become renewed in the mind. God bless you. To use physical things. So David takes a stone, physical, throws it to a physical man, Goliath. And Goliath, the physical man, falls down. And David takes the sword of the man and cuts his head. Physical sword, physical head. We have a sword. The word of God is a sword. Hallelujah. Praise be to God. We do not, our war is not what kind of war? It's not flesh. It's not physical, but spiritual. Isn't it? And we have the spirit word. Our Lord Jesus Christ has spoken and told us how to deal with spirits. Let me tell you, first deal with the spirit in you. First. Don't go talk, casting out demons in other people when you yourself you are demon possessed. First deal with your spirit. That's the demon in you. And the demon is you. The demon also uses words. All right? If somebody is from Malawi, do you think they know about Mombasa? Do they know Majini ya Mombasa? Because they have never heard. Somebody from Malawi has never heard of the Majini ya Mombasa. So they can't tell somebody in Malawi, or ukienda Mombasa kuna majini yanaongea. Because they've never heard. But you heard that cats in Mombasa are genies. Because you have heard. If the devil uses the word, his word, the word of the devil comes to you and you believe, then you hit a cat, it goes like, then you go home, you start happy because a mosquito had bitten you earlier. All right? A mosquito bit you earlier. So dengue fever was growing in your body, you didn't know. So now you eat a cat, pam. Then you go home. Tomorrow, the next day, you start feeling some joints in your, yeah, some pain in your joints. Eh? You say, hey, ni yule paka. Hey, those cats, I was told Mombasa cats are genies. Now I am finished. Now I am finished. Then you must look for a witch doctor to remove them because it's the genie. You start looking for people who are pretending. I didn't say people are not possessed. They are possessed. But most of it is by the word. The devil spoke about his genies in Mombasa. So because you have heard, you believed, now you carry out the message of the devil by telling somebody else about genies in Mombasa. Yes. And if they don't hear from you, the TV will tell them. The children, things they play with, there are genies there. So they are told. So what we do ourselves now, we must proclaim the word of God by chochote kile. You meet somebody, you tell them about the word of God. Praise be to God. Have you understood me? So don't be watu wa kunyamaza. Watu wa majini hawanyamazi, nyinyi ndio mnanyamaza. Sometimes you join them in their stories. Ati Na siku moja sasa tumeanza ati mtu ametoa jini la Shikadai na yeye watoa jini la wapi? La fedha. Mara mwingine ameanza kutoa jini la nyani juzi. Wacha nikwambie bana. Wacha nikwambie, usirekodi. Wacha nikwambie.